Tuwe kidogo kufanya mambo kwa utaratibu ili tuhakikishe kwamba kile ambacho tunakileta ni kitu ambacho kina msisimko. Hapana shaka kwamba boxing nchini Tanzania inapendwa, lakini boxing ya aina gani ambayo tunaweza kusema tuikumbatie ili iweze kutoa hamasa tunayostahili na kuweza kuwafanya vijana waweze kuvutika? Ni katika mapambano yenye uzito na yenye mvuto zaidi. Kwa hiyo tangu ushindi wa Mwakinyo kule Uingereza, jina lake limekuwa likivuma na ameweza kupata sifa zinazostahili. Hivi karibuni alikwenda Kenya pia akafanya vizuri tu kule. Kwa hiyo tumeongea na Jay na tukaona kwamba ni wakati mwafaka sasa kwa Watanzania kuweza kumuona mtoto wa nyumbani akija katika ulingo wa hali ya juu ili kuweza kupambana katika lile ambalo tunaweza kulisema ni pambano dhahiri la kimataifa la ngumi, wala sio la utani utani au la kubabaisha. Na ndio maana tulipozungumza na Jay na Jay akaweza kuandaa pambano hili ambapo Mwakinyo atapambana na Arnel Tinampay wa kutoka Philippines. Tukasema hapa barabara, na tuna uhakika tutaweza na sisi kulionyesha vizuri pambano hili katika Ijumaa ile ya tarehe 29 mwezi Novemba. Kama tulivyo kawaida, tunataka kujiandaa na kulifanya liwe pambano linalohakikisha ya kwamba lina mvuto unaostahili, na hasa hasa kwa watu ambao labda matarajio yetu ni kwamba kutakuwa ni idadi kubwa sana ya watazamaji watakao kwenda katika uwanja wa Uhuru pale kuangalia pambano hili, lakini vile vile kutakuwa na mamilioni ya watu ambao watakuwa nyumbani kuweza kuangalia mvuto wa aina yake wa mtoto wa nyumbani akipambana na Mfilipino. Wafilipino wamekuwa na sifa sana, sina haja ya kuwataja majina mengi mengi ya Wafilipino, wanaeleweka. Kwa hiyo unapokuwa una uhakika kama mna mpambanaji mzuri wa nyumbani anapambana na Mfilipino, ni mchezo ambao unategemewa kuwa na msisimko wa hali ya juu. Nikuachie Jay uongezee.
Asante sana, nashukuru. Kwanza napenda nawashukuru Azam TV kwa kuweza kusema kukamilisha maneno yenu au slogan yetu mnaposema burudani kwa wote, na hii inadhihirisha dhahiri kabisa kwamba hii ni burudani kwa wote, kwamba kwa sababu mchezo wa ngumi nchini Tanzania tunasema arguably ni mchezo namba 2 sport baada ya soka, na una mashabiki wengi ambao wana mahaba, na tukiangalia kwamba siku ile tunatarajia watu 25,000 mpaka 30,000 waweze kuwa katika Uhuru Stadium kushuhudia pambano lile, lakini tunajua kwamba Tanzania hii ina watu zaidi ya milioni 50 na wengi wenu walikuwa na kiu wa kuweza kushuhudia pambano hili. Kwa hiyo kuwa na Azam TV kuwa pamoja nasi, na nafikiri kwamba inaweza kukamilisha matakwa au kiwi ya Watanzania wapenda wa michezo. Tukizungumzia pambano la tarehe 29 mwezi wa 11 ambalo litakafanyika pale Uhuru Stadium. Hili ni pambano kubwa la kihistoria sio tu kwa Tanzania lakini kwa Afrika nzima, kwa sababu tukiangalia mabondia wanaokutana siku hiyo, bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo tangu afanye vizuri katika pambano lake lile kubwa la kihistoria kule nchini Uingereza baada ya kumpiga Sam Eggington, bondia ambaye alikuwa namba 8 wa dunia na rekodi yake alikuwa hajawahi kupigwa knockout hata mara moja. Bondia Mtanzania aliweza kuvunja rekodi ile na kumpiga bondia mzuri kabisa ambaye mwenye renki namba 8 ya dunia, na ilikuwa ni mara ya kwanza kupigwa knockout na bondia Mtanzania. Ndiyo dunia ilipoanza kumwangalia bondia huyu ni nani, Hassan Mwakinyo anatokea wapi, kuja kujua kwamba anatokea Afrika, nchini ya East Africa, Afrika vile vile anatokea nchini Tanzania katika mji mdogo wa Tanga. Kwa hiyo kwamba dunia ina interest naye. Ni bondia nambari 1 kwa Afrika nzima kwa ubora. Sasa hivi Hassan Mwakinyo ndio rank zake ukiangalia kwenye box record ambao ni database ya dunia ambayo inahifadhi rekodi za mabondia wote duniani. Hassan Mwakinyo ana rank namba 1 Tanzania na Afrika. Lakini Hassan Mwakinyo ana ranki namba 19 ya dunia. Lakini katika top 50 wa dunia, top 50 ni bondia mmoja nasema Mwafrika peke yake kwa Afrika nzima, kwa dunia nzima ni bondia ambao katika top 50 kwa Afrika anatokea Tanzania. Kwa hiyo hii ni swala kwamba kwa Tanzania tuweze kujiproud na la swala la kujivunia. Kama kwenye mpira tunao akina Samatta, Mbwana Samatta na wengine, lakini huku tunaye Hassan Mwakinyo na tarehe 29 mwezi wa 11 atapanda pale ulingoni na bondia nambari 1 kutoka Philippines. Kwa nini wengi naomba kuweka clarify kidogo. Kuna wengi wananiuliza maswali kwamba wanamfahamu Manny Pacquiao, na Manny Pacquiao wanasema anakuwaje Arnel Tinampay ni bondia namba 1 Philippines wakati tuna Manny Pacquiao. Wengi mnafahamu Manny Pacquiao amepambana na mapambano yake makubwa na kina Mayweather na wengine. Okay. Technical ni hii. Arnel Tinampay ni bondia nambari 1 kwa uzito wa kilogramu 69 ambao unaitwa junior middleweight au super middleweight. Manny Pacquiao kwa nchini Philippines Ni bondia namba 1 kwa uzito wa welterweight kilogramu 69. Kwa hiyo hawa mabondia wote wawili ni wana renki moja, ni mabondia wote namba 1 nchini Philippines, ila uzito wao ni tofauti. Lakini Arnel Tinampay ndiye bondia sparring partner wa Manny Pacquiao. Wakati Manny Pacquiao akijiandaa na mapambano yake makubwa, anayekuwa anafanya naye mazoezi ni Arnel Tinampay, ndio anaye nani. Kwa hiyo ni mabondia ambao wapo karibu na vile vile, lakini ana historia kubwa katika mapambano yake. Amecheza mapambano 51 ambapo mapambano hayo sawa sawa na mapambano alicheza Mayweather. Lakini katika mapambano 51 hajawahi kupigwa knockout wala hajawahi kupigwa TKO. Ni kimaana cha TKO kwamba umecheza ulingoni na umepigwa mpaka refari amesimamisha pambano, au knockout kwamba umeshawahi kuangushwa chini. Katika mapambano yake 51 hajawahi. Lakini bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo ana rekodi nzuri, mapambano 17, katika 17 ameshinda mapambano 15, katika 15 11 ameshinda kwa knockout. Kwa hiyo ni bondia wa knockout. Kama atakwenda kumpiga Arnel Tinampay kwa knockout katika ardhi ya Tanzania, atakuwa amejenga historia nyingine ya dunia baada ya kumpiga Sam Eggington nchini Uingereza, na sasa anahamisha kwenda kuipeleka Philippines katika nchi ya Tanzania.